Na makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Yesu ambaye ametulinda usiku kucha. Imempendeza, ametuamsha, tuna nguvu, tuna afya na uhai. Ametuita kwenye nyumba yake na uso wake asubuhi ya leo. Usikubali kunyamaza. Ita, mwite Yesu, mwambie Mungu ninakushukuru, lakini mwambie Mungu ninaomba unilinde siku hii nzima ya leo. Ikawe ni ya baraka, ikawe ni mafanikio, ikawe na uzima. Lakini kila mipango na ratiba zote ambazo zimepangwa na wanadamu wenye chuki na hasira na wivu juu ya maisha yangu, ninazipangua na kuziharibu kwa siku hii nzima ya leo. Shukuru Mungu, mwambie Mungu ninaomba unilinde siku nzima ya leo. Inua sauti yako pamoja nami. Jehova Shama, Mfalme Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako tena, watoto wako kwa majina yetu na nafsi zetu asubuhi ya leo. Ni wewe Jehova ambaye umekuwa pamoja nasi mahali mahali, e Bwana. Ni wewe umetulinda usiku kucha, umetuepusha na kifo na kaburi na mauti, Mfalme. Tena Mungu imekupendeza, umetuita tena kutoka mbali tusogee kwenye nyumba yako na uso wako asubuhi ya leo. Jina lako Yesu lipitalo majina yote na damu yako ya thamani, ile damu yako ya Pasaka na damu ya msalaba inayonena mema kuliko ile damu ya Habili, na imetulinda Jehova. Ni wewe umetuwekea mkono wako kuume wake yako e Bwana, na zile nguvu za mbingu za mbingu zilizo juu ya uweza mabega yako e Mfalme. Damu yako Jehova iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe na imetulinda na kutupigania Mfalme, na imekupendeza Jehova, tena tumepata nafasi ya kufika kwenye nyumba yako Mfalme. Acha tuliinue jina lako, tulibariki na kulitukuza Mfalme. Sante kwa ajili ya ndugu zetu na familia zetu kwa majina yao. Ni wewe Jehova umeachilia nguvu na uhai ndani yao. Asante Jehova, maana unatupenda upeo, si akili zetu wala maarifa yetu wala fedha wala chochote tulicho nacho. Hata Bwana tukapata nafasi hii ya asubuhi Mfalme ya kusogea nyumbani mwako. Tunaliinua jina lako, tunalibariki, tunalitukuza Mfalme. Bado tunajiachilia mikononi mwako watoto wako tulio wadhaifu Mfalme, tulio na kila namna ya makosa na dhambi e Bwana. Nasi tunajua tukisema tuna dhambi Jehova, na tunajidanganya wenyewe, tena kweli haimo mwetu Mfalme. Na tunajua Bwana tukificha dhambi zetu hatutafanikiwa Mfalme. Asubuhi ya leo tunaomba toba, tunaomba rehema. Damu yako Yesu ya thamani ya mwana kondoo e Bwana, na tutakase na kutuosha kabisa na uovu na dhambi na kila namna ya makosa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, hasira yako iliyowaka katikati ya afya na kazi ya mikono yetu na familia zetu kwa sababu ya dhambi na makosa na uovu, Bwana tusamehe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Tupatanishe tena na uso wako na madhabahu yako Mfalme, na zile mbingu za mbingu zikafunguke kwa ajili yetu na ardhi na ikafunguke kwa ajili ya upatanisho wetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Nasi e Bwana tunaikamata siku ya leo kwa jina lake na masaa na majira na dakika zote e Bwana. Damu yako ya thamani ikatembee katikati ya masaa ya leo Mfalme. Ratiba zote za kipepo, hekima na maarifa yote ya kuzimu Jehova tunayapangua kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunasimama kinyume na maapizo ya damu na manuizo ya kila namna katikati ya siku hii ya leo, mauti na ajali na kila baya lililopangwa kuzimu. Nasi tunachia damu ya Yesu ya thamani ikafute kila namna ya ratiba zilizopangwa juu ya watoto wako Mfalme, uliwapa nafasi ya kusogea kwenye nyumba yako Mfalme, na wale ambao wanatusikiliza mahali mahali kwa njia mbalimbali siku ya leo e Bwana tunaiteka na kuikamata kwa damu ya Yesu. Nasi tunaachia uhalali katikati ya siku Mfalme, kawe na baraka na uzima na amani na afya katikati ya maisha yetu. Bariki kazi za mikono yetu kama ulivyoahidi Jehova. Tubariki mashambani na utubariki mjini. Tushike na mkono wako wa kuume e Bwana mahali mahali tutakapokuwepo siku nzima, na tukilitia jina lako e Bwana popote tutakapokuwepo e Mfalme, na usikie na kujibu maombi yetu. Nami ninaomba, ninaamini Jehova hutatuacha wala hutatupungukia siku hii ya leo. Tutauona mkono wako na nguvu zako e Bwana, kwa jina lako lipitalo majina yote, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mshangilie Jehova na makofi mengi tena ya kutosha. Amen. Naomba tukae. Praise tukae, washarika tukae. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusogeza tangazo mbele yenu. Tunawakumbusha vijana wote, tutakuwa na lile tamasha la Twenzetu kwa Yesu litakalofanyika pale uwanja wa Taifa. Ni Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na mnenaji pia atakuwa ni mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wote kufika kwenye uwanja wa Taifa. Tiketi zinapatikana kwenye makanisa yetu mbalimbali, zipo.
Kuna t-shirt ni shilingi 15,000 na tiketi ni shilingi 5,000. Lakini pia tunazidi kuwakumbusha watu na kuwakaribisha kwenye semina yetu ambayo ilianza tarehe 16 mpaka tarehe ya 30. Semina hii inafanyika kwenye ibada ya Morning Glory na ibada ya Evening Glory. Naomba tusikose, anayesikia mahali mahali na aliyoko hapa tuwakaribishe na ndugu zetu na jamaa na marafiki waweze kufika kwenye semina hii. Amen. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe Mwalimu Injinia Tumainiel Mbwambo aweze kutulisha kile ambacho Mungu ameandaa asubuhi ya leo. Shangilie Yesu wako na makofi mengi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naamka mimi tena na nguvu na afya na moyo wangu Baba wa kusifu wewe, furaha na amani popote zimeja zatoka kwako. Ni wale wa zamani tu wameweza kuimba. Hebu mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako na kutukuza Yesu kwa sababu ya uaminifu wako, na kupa sifa na heshima na tukuzo wewe uliyeziumba mbingu na nchi, utupaye kushinda na zaidi ya kushinda, kwake wewe tutiaye nguvu. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo Bwana umetuamsha tukiwa na nguvu na afya. Ninakutukuza na kukuhimidi kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 10 kwamba je, umeitamkia nini asubuhi yako? Naitamkia baraka na mafanikio, naitamkia kuinuliwa, natamkia anga kunyamaza kimya na kukaa upande wangu, ili Roho wa Mungu aweze kufulirika na kumiminika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu, nawafunika wanaotusikiliza kwa njia ya redio, nawafunika wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, nawafunika walioko mahali hapa, walioko ndani ya magari, walioko nyumbani kwao, kwa damu ya Yesu. Nalituma neno lako la uzima ili litakapofika lilete baraka na mafanikio. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Semina yetu ina kichwa kinachosema jinasue na mitego ya uovu. Je, unajua ya kuwa chakula ni ibada? Tena anasema maneno haya katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korinto 10 mstari wa 20 na wa 31 tu. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Bali basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Jana tuliangalia kidogo maeneo Roho Mtakatifu aliyotupitisha, na leo nataka tupige hatua kidogo. Jana nilikwambia sio kila sherehe ni ya kusherekea, nyingine ni maadui wamekuandalia kukumaliza. Sio kila sherehe ni ya kusherekea, nyingine ni maadui wamekuandalia ili wakumalize. Hamani aliandaliwa sherehe na Esther, lakini sherehe ile mwisho wake ilikuwa maangamivu yake. Inawezekana kabisa mshtaki wako au adui yako akakuandalia sherehe ili hatimaye akuangamize. Lakini la pili, chunguza kwanza mwaliko. Chunguza kwanza mwaliko. Sio kila mwaliko ulioalikwa wewe unaweza ukaenda, kwa sababu ndilo kaburi lako. Leo nataka tupige hatua kidogo. Jana tuliangalia namna ambavyo sherehe zinaweza kuwa tanzi na kuleta shida kwenye maisha yako. Leo nataka tusogee mbele kidogo kwenye kitabu kile cha Wafalme. Kwenye kitabu kile cha Wafalme, madhara ya chakula.
Jana tuliangalia namna ambavyo chakula cha sherehe ya Esther aliyoandaa kilivyoleta mabadiliko makubwa kwa wale ambao walikuwa wamepanga kumaliza wana wa Israeli na hasa Mordekai. Kibao kikageuka, wakaangamia wao. Nataka tuangalie kidogo leo madhara ya chakula, na hii itawasaidia sana watumishi vijana. Itawasaidia sana watumishi vijana. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 13, nianzie mstari wa 7. Tuangalie jinsi kutokutii kulivyoleta madhara, kwaweza kuleta madhara hata kwa watumishi wa Mungu kwa sababu ya chakula. Anasema hivi, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu. Unaweza kuanzia mwanzo ukipenda, lakini mimi nitaanzia mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu, ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala kunywa maji, wala kurudi kwa njia uliyojia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala kurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo ni aliyomwambia baba, walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu mwanangu, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula, wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliojia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe na maji, lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule mzee aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukushika amri ile niliyomwamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo nilipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii alimrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule simba akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa chini, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alikotoka yule nabii, alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndio yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana Amempambanisha na simba, simba akamrarua akamuua sawasawa na neno la Bwana. Chakula. Mwambie jirani yako chakula. Chakula. Roho ya uasi ilianzia kwenye chakula. Biblia inasema alikuwepo nabii kijana amepata ujumbe wa kuiambia Betheli habari ya Mungu aliye hai, na ujumbe uliokuwa mzito. Na nyuma ya ule ujumbe Mungu anamwambia utakapofika katika nchi ya Betheli usile, usinywe, wala usirudie katika njia ile ambayo uliijia. Biblia inasema yule kijana akafika kwenye nchi ya Betheli, akafika kwa mfalme, na alipofika kwa mfalme akasema maneno yale ambayo Bwana alimtuma. Lakini wakati anasema maneno hayo, akasema, mfalme akamwambia ingia ule unywe, baada ya ujumbe au kabla ya ujumbe. Lakini akasema no, Bwana wangu alinituma akisema nisile wala nsinywe wala nsiingie kuketi katika nyumba yako. Lakini akamaliza ujumbe, na alipoanza safari, Biblia inasema nabii mzee akamwendea akamwambia, ndugu yangu, na mimi ni nabii kama wewe, tena naisikia sauti ya Mungu kama wewe, tena Mungu husema na mimi kama wewe, na kuamuru na kuomba urudi ule unywe, maana Bwana amenituma ili urudi tena ule unywe na hatimaye uendelee na safari yako. Biblia inasema nabii kijana akatii, akasikiliza sauti ile, akarudi, akala, akanywa. Akiwa katikati ya kula na kunywa, sauti ya Mungu ikaingia kwa nabii mzee, ikamwambia, kwa sababu umeasi, kwa sababu kuisikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu kumtii Mungu, hakika maiti yako haitazikwa kwenye makaburi ya baba zako, maana watakurarua simba njiani na watakumaliza. Tena Biblia inasema nabii mzee akalia. Nataka nikuonyeshe chakula jinsi kinavyoleta madhara makubwa. Roho ya uasi ya kumwasi Mungu ilianzia kwenye chakula, akiwaambia, nimewaambia miti yote ya bustani ya Eden mwaweza kula, lakini mti huu wa katikati msiuguse wala msile matunda yake. Wakaasi, wakala. Roho ya uasi ikaingia duniani, na roho ya uasi ikawa imemtenga Mungu na mwanadamu, lakini roho ya uasi ikawa kati ya mtu na mtu, hata leo inatutesa. Kwa hiyo tunaona watumishi hawa wawili, mmoja nabii mzee na mwingine nabii kijana, wanakutana na roho ya uasi inapitia kwenye chakula. Wanapokula, anapokunywa, matokeo yake Biblia inasema kwenye mabano, yule nabii mzee alisema uongo, wala hapakuwa na sauti ya Mungu iliyomjia juu ya nabii kijana, lakini ni roho ya wivu iliyoingia kwa yule nabii mzee, ya kwamba ametokea nabii mwingine anayeweza kutoa unabii kwenye eneo hili, aniache mimi nabii ambaye niko kwa Betheli. Kwa nini Mungu asinitumie mimi, atumie mtu mwingine kutoka mbali, kutoka Yuda aje mpaka Betheli, na mimi niko hapa, na mimi ni nabii. Nataka nikwambie, lawezekana neno jema kutoka mahali usipopategemea, lazima kulitii na kulisikiliza. Haleluya. Unaweza kusema kwa nini utoe mtumishi Arusha aje hapa aseme habari hizi? Yawezekana hizi ni habari za unabii kwa ajili ya mtu kumsaidia kuvuka mahali ambapo amekwama. Kwa hiyo nabii mzee akaona wivu, rebellion spirit ikaingia ndani yake, roho ya uasi ikaingia ndani yake. Mimi niko Betheli miaka yote, kwa nini Mungu hakusema na mimi? Kwa nini Mungu atoe nabii kutoka Yuda aje kusema juu ya Betheli? Ngoja nimuonyeshe huyo nabii kijana asiyejua kuitii na kusikiliza sauti ya Mungu. Akamwendea akamwambia, nami ni nabii kama wewe, tena mimi ni nabii mzee, nimesikia jumbe nyingi za Mungu, ninamjua Mungu kuliko wewe. Ngoja nikupe shauri, nimekuja na punda, panda kwenye punda Yangu, urudi ule unywe, maana Bwana amenituma hivyo kwako. Biblia inasema nabii kijana akarudi, akala, akanywa. Alipomaliza, katikati ya chakula, nabii kijana akaanza, nabii mzee akaanza kulia akimwambia, oh, umeasi, ulikanywa usile ukala, kama vile ambavyo Adamu aliasi na nabii kijana akaasi. Uliambiwa usile, uliambiwa usinywe, tazama umefanya haya yote. Sasa sikia, hautazikwa kwenye makaburi ya baba zako. Maana yake hapa njiani kuna jambo litatokea. Alipomaliza kula na kunywa, akampandisha kwenye punda, wakaanza safari. Alipofika njiani, simba akamrarua, akamuua. Simba hakumgusa yule punda, akaacha maiti yake pembeni, wala maiti yake hakuigusa. Unapoendelea kusoma Biblia, Biblia inasema yule nabii mzee akaenda akaichukua maiti yake, akaipandisha kwa punda, akaja akaizika na kumwombolezea. Nataka nikwambie, chakula kina madhara makubwa sana. Sio kila chakula na sio kila sherehe unayoalikwa uichangamkie. Mahali pengine wakikualika usiende, maana inawezekana ndiko mtego wako wa mauti ulikotegewa. Oh, haleluya! Ndio maana Mtume Paulo anawaandikia akiwaambia maneno haya katika Efeso 1:17. Anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ninatamani kabla ya jambo lolote lile, macho yako ya ndani yatiwe nuru. Tatizo linalotutesa, macho yetu ya ndani yamepofushwa na chakula. Macho yetu ya ndani hayana nuru. Macho yetu ya ndani yameharibika. Yule nabii kijana, macho yake ya ndani yangekuwa na nuru, asingeweza kufanya kile alichofanya. Akaacha kumtii Mungu, akaacha kuitii sauti ya Mungu, akala, na matokeo yake akafa. Akafa. Na ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema mtakapokula matunda ya mti ule hakika mtakufa. Angalia katika Wafalme ile ile 32. Anasema kwa maana nianzie 27. Akamwambia wanawe akisema, nitandikieni punda. Wakamtandikia. Akaenda akamwona yule mtu, yule maiti iliyotupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua simba. Nabii yule akamtoa maiti ya mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda yake, akamrudisha yule nabii mzee, akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, akamlilia akisema, ah, ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanawe akisema, nikifa mimi nizikeni katika kaburi hili nililomzika huyu mtu wa Mungu. Iwekeni mifupa yangu kando ya mifupa yake. Kwa maana neno hili lililo juu ya madhabahu katika Betheli kwa neno la Bwana, na juu ya nyumba zote za mahali pa juu zilizo katika miji ya Samaria, hakika litatimizwa. Hakika litatimizwa. Roho ya uasi. Roho ya uasi. Chakula kimebeba mambo mengi. Mojawapo nilikwambia kinakuondoa kwenye nafasi, lakini kinaachilia roho ya mauti. Mauti hayakuwepo. Kuna watu wanateswa na roho ya mauti kwa sababu ya chakula walichokula. Chakula kingine kilipikwa kwa maji ya Zamzam. Chakula kingine ni cha matambiko. Chakula kingine ni cha 40. Maana kanisa halina 40. Na Kumbukumbu la Torati anasema maneno haya 18 ule mstari wa 9. 18 mstari wa 9 anasema maneno haya: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala atazamaye nyakati mbaya.
wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu alogaye kwa mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu, wala mtu awaombeaye wafu. Kwa hiyo 40 ni ibada ya kuwaombea wafu, na kazi ya ibada hiyo ni kukamata nafsi ya watu. Haleluya! Wangapi wanajua kwamba chakula kinampeleka mtu utumwani? Kilichowasababisha wana wa Israeli wakae utumwani miaka 430. Mwambie jirani yako chakula. Haja kusikia, mwambie kwa sauti. Kilichowapeleka Misri wana wa Israeli wakati wa njaa kilikuwa ni chakula, na chakula kile kikafunga maisha yao, wakakaa kwenye nchi ya utumwa miaka 430. Kitu gani kiliwapeleka Misri? Kitu gani kiliwapeleka kwenye utumwa? Chakula. Chakula kinaweza kukusababisha mtumwa. Chakula kinachoweza kusababisha ukapelekwa utumwani. Kuna watu maisha yao yako utumwani kwa sababu ya chakula. Chakula. Kwa hiyo sio tu kwamba chakula kinakuondolea nafasi, position. Sio tu kwamba chakula kinaachilia roho ya mauti. Sio tu kwamba chakula kinaachilia roho ya uasi, rebellion spirit. Lakini chakula kinakamata nafsi na kinakupeleka utumwani. Kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa kwa chakula. Binti mmoja akaniambia, nilialikwa na kijana chakulani, na nilipofika chakulani alinibaka. Wengine maisha yao yaliharibiwa kwenye chakula. Chakula cha siku moja, chakula cha siku moja kikaharibu maisha ya mtu. Binti moja anasema, nikiwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza nilikaribishwa chakula. Nilipokula chakula, baadaye yule kijana aliyenipa chakula akanidai nilipe kile chakula. Nikamwambia subiri kesho niende nitakuletea fedha kwa wazazi wangu nikurudishie. Akamwambia kesho sitasubiri, nahitaji ulipe leo. Na hatimaye alilala naye, na baada ya hapo alipata ujauzito. Maisha yakaribia kia pale. Chakula. Chakula. Wasomaji wa Biblia wanajua habari ya Amnoni. Amnoni akajidai anaumwa, akalala kitandani. Baba yake akamuuliza, kuna shida gani mwanangu? Akasema, mwite umbu langu Tamari anipikie chakula nile kwenye mikono yake, nami nitafurahi. Lakini lengo lake ilikuwa ni tofauti. Amnoni, mfalme akamkubalia Amnoni, wakamuita Tamari, wakampeleka kwenye nyumba ya Amnoni. Biblia inasema Tamari hakuwa na hili wala lile, akaandaa chakula akamaliza, akakileta kwenye chumba alicholala Amnoni. Na alipokuwa kwenye kile chumba, Biblia inasema Amnoni, kwa sababu alikuwa prince, akawafukuza watu wote nje, akabaki yeye na Tamari. Biblia inasema akambaka. Chakula, chakula, chakula. Mabinti wengi sana maisha yao yaliharibiwa na chakula, chakula. Hebu fikiri kwenye maisha wako, ni wapi ambapo umewepelekwa kwenye utumwa kwa sababu ya chakula? Kuna vitu huwezi kufanya maamuzi kwa sababu ya chakula. Kuna watu ambao wameshindwa kusimama kwa Yesu kwa sababu ya chakula. Anayempa chakula hapa mjini ni mume wa mtu. Kuna watu ambao wako huku mjini, wadada wamependeza, wamevaa vizuri, lakini nyumba anayoishi analipiwa kodi na mume wa mtu. Chakula chake kinatokana na mume wa mtu. Tukimwambia okoka, hayuko tayari, maana chakula ndicho kimemshikilia. Akiokoka inabidi amwachilie yule wa mume wa mtu aondoke, na kwa sababu ya chakula bado ameng'ang'ania kumshikilia. Ndoa nyingi sana zimevunjwa kwa sababu ya chakula. Chakula kinaachilia adhabu, nyuma yake imejaa mauti. Adhabu hii ya mauti ambayo iko nyuma ya chakula ni hakika utakufa, na mwanadamu akafa.
Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Ni wewe unayetuita na kutualika. Ni wewe unayetufundisha sisi ambao tu vijana kwenye utumishi, ya kwamba sio kila sauti inayokuja kwako unaweza kuitii. Sio kila sauti inayokuja kwako unaweza kuisikiliza. Sio kila sauti inayokuja kwako inakutakia mema. Sauti nyingine zinazokuja kwako ni maangamivu yako mwenyewe. Roho Mtakatifu tusaidie ili kila sauti inayokuja tuipime kwa viwango vyake. Sio kila sauti inayokuja yaweza kukusaidia kuvuka. Maana tunajua hata katika utumishi huu tunajua kabisa wako watu ambao wamewanywesha watu mafuta. Hata pale ambapo mafuta yameandikwa haya yanatumika nje tu, hayatumiki ndani, lakini watu walinyweshwa mafuta. Tumepewa vitu, lakini Mungu tusaidie. Wakristo leo wanaenda kwa watumishi kama wanaenda kwa mganga. Mtumishi huyu akija wanamfuata, mtumishi yule akija wanamfuata. Tatizo niliko pale pale. Shida sio watumishi, shida ni kwamba hatujasimama kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu Roho Mtakatifu tufundishe kuto kuangalia watumishi, tumwangalie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Tusaidie pale ambapo tumeshindwa kwa udhaifu, tusaidie pale ambapo tumeshindwa kusimama kwenye maisha yetu. Naomba usimame kwa miguu yako. Nataka nikutabirie mema kwa ajili ya siku yako ya leo. Hebu sema kwa sauti, E Bwana Yesu, siku hii ya leo ikafanyike baraka kwangu. Siku hii ya leo ukanitetee na kunipigania. Siku hii ya leo ukaonekane kwa upya kwenye maisha yangu. Nipe moyo uliotulia. Naomba macho yangu ya ndani yatiwe nuru. Ondoa giza, ondoa utumwa, ondoa uasi ulioachiliwa ndani yangu. Naomba siku hii ya leo uniongoze, maana imeandikwa, nitakuongoza jicho langu likikutazama. Naomba siku hii ya leo jicho lako linitazame. Naomba siku ya leo mkono wako uwe juu yangu, na kila nitakachokifanya kikafanyike baraka. Naomba siku hii ya leo unishike kwa mkono wako, uniepushe na mauti, uniepushe na kifo, uniepushe na adui, na maadui zangu wakawe maadui zako. Siku ya leo naomba kibali kwenye sehemu yangu ya kazi, kwa wakuu wangu wa kazi, kwenye biashara. Siku ya leo kila nitakapopita niwe nuru, niwe taa, niwe chumvi, niwe juu wala nisiwe chini. Ndivyo Bwana utakavyoibarikia siku yangu ya leo, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi Daktari Eliona Wilson Kimaro, baraza letu la wazee pamoja na washarika wa masifu haya ya asubuhi na wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube na kwa njia ya radio, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu, injinia wetu Mbwambo, kwa ajili ya ujumbe wa Mungu aliyotupa. Naomba tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe tuweze kuwajua maadui, tuweze kuzitambua hila zao, tuweze kutambua udanganyifu wao. Tukiwa na Yesu anaweza kutushindia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kamata sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa falme, sante kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike ambao Mungu umewapa nafasi asubuhi hii ya leo kuingia chini ya dari ya nyumba yako. Mungu wa Israeli, umeenda kuongea na sisi kuhusu chakula Bwana. Mungu wa Israeli, yako maeneo mengi ambayo shetani ameendelea kuwakamata watoto wako kwa sababu ya chakula.
Na Mungu, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa neno linalotoka kwako. Basi Mungu, tunakuomba kwa njia ya neno lako tuliloenda kulisikia Bwana, ukatuwezeshe kutupa macho ya rohoni kuweza kuwatambua maadui wanapokuja mbele zetu Mungu, tukazitambue hila zao, tukatambue udanganyifu wao, na wewe Yesu Kristo ukawe pamoja nasi Bwana kutushindia. Watoto wako siku hii ya leo Bwana wanapoondoka mahali hapa, na kuomba Mungu kawapiganie Bwana wanapokuwa katika kazi na shughuli mbalimbali, Roho wako Mtakatifu na malaika zako wa mbinguni wakawatangulie. Hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online, Mungu ninakuomba Bwana wakaendelee kulisikia neno lako na likawamulikie mahali popote ambapo Kristo tutakuwa, tukakuone wewe sasa na hata uzima. Sante hata kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako Mungu amekuletea asubuhi ya leo, na kuomba Mungu kayabariki akaifanye kazi yako katika kanisa lako sasa na hata uzima. Tuseme wote amen. Inamisha kichwa chako upokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mumtolee Bwana.
Nakushukuru kwa moyo wangu wote wote, nakushukuru kwa moyo wangu wote wote, nakushukuru kwa moyo wangu wote,